Namwita Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Injinia Masauni, dakika 15.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kuniamini kwa nafasi ya naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Naomba niendelee kumhakikishia kwamba nitaendelea kutokumwangusha na kuchapa kazi inavyostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa msaada wao mbalimbali ambayo inasaidia kuweza kufanya kutekeleza majukumu yangu vizuri. Pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Kangi Lugola ambaye kwa kweli ni waziri wa aina yake. Tumefanya kazi kwa mashirikiano makubwa pamoja na katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wakuu wa vyombo na pamoja na makamanda wote nchi nzima na wakuu wa taasisi mbalimbali ikiwemo NIDA na kadhalika. Lakini pia sio kwa umuhimu, nishukuru sana familia yangu kwa kuniunga mkono na kuweza kunistahimilia pale ambapo natekeleza majukumu ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya shukrani hizo, sasa nataka niende moja kwa moja kwenye hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza ambalo nataka nilizungumze, kwa sababu ya ufupi wa muda nimeamua kuliweka hili mwanzo kwa sababu ni jambo ambalo nadhani ni muhimu sana. Na jambo hili kwa bahati mbaya linaonekana kuleta taswira mbaya na kuichafua serikali yetu adhimu ambayo wakati wote imekuwa ikifanya kazi kwa uadilifu, kwa ufanisi na kwa bidii kubwa na juhudi kubwa katika kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhuma hizi zisipojibiwa kwa uwazi kama ambavyo nataka nijitahidi kuzijibu hapa leo, zikiendelea kubakia kuzungumzwa zungumzwa kila siku, zinaweza kusababisha kutengeneza chuki kati ya wananchi na serikali yao, chuki ambazo madhara yake kwa mustakabali wa amani ya nchi yetu zinaweza zikawa kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa kuna tuhuma kwamba vyombo hasa jeshi la polisi na kwa maana serikali kwa ujumla wake, tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa kukandamiza baadhi ya raia kulingana na aina ya dini wanayoamini au sehemu waliotoka. Na labda nitoe mfano mmoja hai ambao umekuwa ukizungumzwa miaka mingi. Wamekuwa wakitoa mfano wa watu ambao wanawaita mashehe wa Uamsho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikiri kwamba binafsi kwa kupata fursa ya kutumikia serikali hii najiridhisha pasina shaka yoyote kwamba serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyake ambavyo tunavisimamia, wakati wote tumekuwa tukifanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria. Na kama ingelikuwa mimi nimeshuhudia aina yote ya upendeleo, ubaguzi kwa misingi yoyote ile, leo ningelimwandikia barua Mheshimiwa Rais ya kujiuzulu, nikakaa kule backbench, nikawa mimi ndio miongoni mwa watu wa kushiriki kupingana na hayo, kwa sababu naamini kabisa kwamba kwanza serikali ya aina hiyo itakuwa ni serikali ambayo inatenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini serikali ambayo itakuwa inaandaa misingi mibovu ya amani ya nchi hii. Tumeshuhudia mataifa mbalimbali ambayo haikuwa na misingi mizuri kama misingi ambayo waasisi wa taifa hili waliojenga kwa Tanzania, inasababisha mpaka sasa hivi tuendelee kubakia na umoja na mshikamano Bila kujali jambo lolote ambalo mtu mhusika analo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najua jambo hili bahati mbaya linazungumzwa na baadhi ya wanasiasa kwa sababu za kisiasa, jambo ambalo ni hatari sana, lakini hatuwezi kuendelea kukubali. Na tuhuma hizi za hawa watu wa Mwamsho zimekuwa za muda mrefu. Nakumbuka katika vikao vya bajeti vilivyopita ilikuwa imekuja hoja ya kwamba watu hawa wa Mwamsho wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji, na tukapata maelezo kutoka vyombo vyetu tukiwasilisha bungeni kueleza kwamba haya ambayo yanazungumzwa sio kweli. Na mimi binafsi nilifanya ziara ya kwenda gereza la Ukonga na kuzungumza nao watu hawa. Na nilipofika mimi niliwauliza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba je, kuna jambo lolote la kinyume na utaratibu ikiwemo udhalilishaji ambao vyombo vyetu vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi vimewafanyia? Wakaniambia hakuna. Nikawauliza, je, kuishi kwenu hapa kuna mashaka yoyote ya ukiukwaji wa haki za binadamu? Wakaniambia hakuna, tuko vizuri kabisa. Na baadaye wakanieleza pamoja na mambo mengine. Jambo la kwanza wakaniambia kwamba sisi changamoto yetu hapa ni kuchelewa kwa kesi yetu. Konsani hiyo ndio konsani ambayo serikali tunayo, si kwa wao tu, kwa mahabusu wote nchi nzima. Na kila siku tumekuwa tukieleza mikakati mbalimbali ya jinsi ambavyo tunataka tuhakikishe kwamba wanaotuhumiwa kesi zao zinakwenda haraka. Tuna mikakati mingi ya kutumia wafungwa kwa ajili ya kujiendeleza katika jeshi la magereza, ambapo tutazungumza baadaye, kwenye kilimo, kwenye viwanda, tunahitaji nguvu kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa wale ambao hawana hatia waachiwe huru, waliokuwa hawana hatia wafungwe, ili kama hata wanaendelea kutumia rasilimali za nchi lakini waweze kuzalisha vile vile. Kwa hakuna hata siku moja serikali hii imekaa ikawa inapendelea kuona raia wake wanaendelea kubakia mahabusu. Na jambo hili bahati nzuri tulilizungumza kwa mapana yake. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Kabudi, Profesa Kabudi, alilizungumza akaeleza ni kwa changamoto gani zinakabili tuhuma hizi, tuhuma za ugaidi, ni kwa nini kesi zimechelewa na jitihada gani serikali tunaingiza katika kuona mambo haya yanakwisha haraka. Limeelezwa vizuri. Lakini jingine ambalo walinieleza, wakaniambia kwamba, wakanipatia maandiko ambayo walieleza kwamba wao wanataka wanaona kwamba wameshajifunza vya kutosha, na kwa hiyo basi wanaomba waachiwe, na kwamba hiyo basi watakapokuwa wameachiwa hawatakubali tena kufanya siasa au kutumika kwenye siasa. Sasa mimi nikajiuliza, kwani kesi ambayo inawakabili hawa watuhumiwa ni kesi ya siasa au kesi ya ugaidi? Ninafahamu ni kwamba tuhuma zile ni za ugaidi, si za siasa. Sasa unazungumza siasa imetoka wapi? Lakini kauli hiyo ikanikaa sana kwenye kichwa, na ndio maana ninapokuja sasa huku kwenye bunge na maeneo mengine, naona sasa nikishabihisha na matukio yaliyotokea kipindi cha nyuma, napata mashaka. Naona hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo jingine, na kama jambo ni siasa, hivi kweli waheshimiwa wabunge tuko tayari kuligawa taifa hili kwa sababu ya siasa? Kama kweli hoja ni siasa, na mimi nikashabihisha baadhi ya sera Za chama kikuu cha upinzani kilichokuwa Zanzibar, za kuendelea kudhani kwamba wataendelea kupata popularity kwa kugawa wananchi, sera za kusema hawa Wapemba, hawa Waunguja, kwamba labda watu wa Unguja wameona kwamba sera hizo hazikufanikiwa, kuambia watu wa Unguja ambao ni ndugu wa damu na wenzao wa Pemba kwamba watu wa Unguja hawapendi Wapemba ili kupata kura tu, au sera za kusema kwamba hawa wa Tanzania bara, hawa Wazanzibari. Na ndio haya mambo ambayo yalifanyika katika kipindi cha nyuma. Nikashangaa, hivi dini gani ambayo inashabihisha kugawa watu? Dini gani ambayo inazungumzia masuala ya muungano mbaya? Hivi kweli hakuna jambo hata moja zuri la muungano? Badala ya kuambia wananchi watumie fursa zilizopo nyingi za muungano, mnatumia changamoto ambazo pengine tunazikabili kila siku na kuzipunguza. Kwa mwisho, mwenyekiti, nikapata mashaka sana na hilo jambo, na ndio maana nikasema kwamba yale mambo ambayo yalijitokeza kipindi kile, na watu wengi ni mashahidi, tulishuhudia jinsi ambavyo baadhi ya mashehe wengine mpaka leo wana makovu na majeraha kwenye uso ya kumwagia tindikali. Kuna mapadri walipigwa risasi, kuna mabomu yalitegwa. Ni kwa sababu ya kuendekeza na kuchanganya, na hayo yote yalifanyika kwa kutumia dini. Lakini kumbe leo nimegundua haya kumbe yalikuwa na malengo ya kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni hatari, na nimeona niyazungumza hivyo kwa mapana kwa sababu tumechoka kuona kwamba serikali yetu inaendelea kuchafuliwa, hali ya kuwa ukweli hawa wanasiasa wanaofahamu. Lakini nataka niwahakikishie kitu kimoja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba karne hii tuliokuwa nayo hatutakubali kuruhusu undumakuwili wa kisiasa. Hatutakubali kuona dini inatumika kujenga chuki, kujenga uadui kwa kupitia kwenye siasa. Yaliyotokea imekuwa ni funzo kwetu sisi, na ndio maana nimchukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa statement nzito na muhimu sana aliyotoa Zanzibar juzi. Tulikwenda Zanzibar pamoja na tuliona kwamba kuna hatari ya kunyemelea kwa taratibu zile zile ambazo zimetufikisha pale tulipokuwepo, na tukapata kazi kubwa sana. Na hivyo basi naendelea kusisitiza kauli ya Mheshimiwa Waziri, na hii kauli ambayo alielekeza jeshi la polisi kutokana na kazi za kisiasa ambazo zimeendelea kufanya na wale wale ambao sasa wamehamia vyama vingine kwa kisingizio cha mikutano ya ndani. Alafu leo wanakuja hapa wanalalamika, wanasema mikutano ya ndani inazuiliwa, mikutano ya hadhara inazuiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikutano ya ndani ambayo itakuwa inafanywa kwa utaratibu kama ambao wamekuwa wakifanya wao kule Zanzibar, utaratibu wa kutumia mikutano ya ndani kueneza chuki, utaratibu wa kutumia mikutano ya ndani kutukana viongozi na kugawa wananchi, mikutano hiyo haitakuwa na uhalali hata kama ni mikutano ya ndani. Mikutano ya ndani ambayo unafanya unaweka maturubai na mabomba nje na kuziba njia wananchi wasifanye shughuli zao, kupiga mangoma barabarani, kuchinja wanyama sijui mbuzi na kumwaga madamu barabarani, mikutano hiyo marufuku. Na nasisitiza kauli ya Mheshimiwa Waziri kwamba kama kuna askari ambao wanadhani kwamba baadhi yao, najua kama watakuwepo kwa Zanzibar watakuwa wachache kama wapo, kama yaliyotokea kipindi kile cha siasa na dini kwenda pamoja, wakaacha mambo haya yakaenda mpaka akafikia yalipofikia. Kama wamefanya hivyo, iwe kwa uzembe, iwe kwa utashi wao na mapenzi yao kwa chama chochote kile cha upinzani, wachukuliwe hatua. Wasipochukuliwa hatua, wakubwa wao tutachukulia hatua sisi, na watakaokuwa nje mamlaka yetu tutatoa mapendekezo kwenye mamlaka husika wachukuliwe hatua. Hili jambo hatuwezi kuliruhusu. Tunataka sheria ifuatwe. Na sisi madhumuni ya mikutano hii, najua Mheshimiwa Waziri alizungumza, madhumuni ni kwamba sisi tunataka demokrasia hii iwe na tija kwa wananchi. Demokrasia itafsiri hali halisi ya kupambana na umaskini, ndio tafsiri ya demokrasia yetu. Na ndio maana tunasema kwamba wakati huu ni wakati wa kufanya kazi. Kwa mikutano ya hadhara inayofanywa Itafanywa wakati husika. Hatuwezi tufika hapa tukarithishana demokrasia za watu wengine. Wamarekani wanawake wameanza kuruhusiwa kupiga kura mwaka 1920, tokea karne na karne za nyuma zilizopita. Kuruhusiwa watu weusi kupiga kura, kushiriki uchaguzi imechukua miaka zaidi ya 100.
Malizia Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tafsiri ya demokrasia yetu ilete tija kwa wananchi, na tunafanya hivyo kwa kufuata sheria, kwa sababu jeshi la polisi linaposema kwamba linataka kuangalia intelijensia ikoje. Intelijensia ni uwanja mpana. Kwa mfano, unapozungumzia intelijensia, ikiwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa intelijensia ya polisi inaona kwamba sisi tunahitaji askari wetu waende wakaangalie hali ya usalama ya wezi, hali ya usalama na majambazi, ili wananchi watekeleze shughuli zao za maendeleo.
Mheshimiwa Waziri, malizia.
Hatuwezi kudeploy polisi wetu wakalinda mikutano ya fujo na chuki. Kwa hiyo tuko hapa tunasimamia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunataka askari wote watambue hilo. Na kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, nataka nichukue fursa hii kuambia askari wetu kwamba kama kuna serikali ambayo serikali inawapenda ni serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Katika kipindi cha muda mfupi, kwa haraka haraka Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha muda mfupi chatoka serikali ya Dr. Magufuli imeingia madarakani, kuna mambo makubwa jeshi letu la polisi imefanyiwa ambayo yakupigwa mifano na hajafanyika kwa miaka mingi. Nitataja machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafao ya staafu ilikuwa ni changamoto kubwa ya askari wetu, na takwimu hapa zinaonyesha kwa gani tumefanikiwa. Masuala ya ucheleweshaji wa mishahara kwenye vyeo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa askari wetu. Sasa hivi mambo hayo yamepata ufumbuzi kwa kiasi kubwa sana. Mheshimiwa Waziri wa Ajira leo wa Utumishi amezungumza, tunatarajia kupandisha vyeo vingine zaidi mwaka huu wa fedha pamoja na kuajiri askari wapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, posho mbalimbali ziko katika hatua za kuongezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hata sasa makazi ya askari yanaboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii ya Dr. Magufuli inaimarisha vitendea kazi ikiwemo vyombo vya usafiri na mambo mengine na teknolojia za kisasa kwa ajili ya matumizi ya jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kadhalika katika masuala ya mafunzo,
Mheshimiwa, utaratibu mwenyekiti. Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Msigwa kaa.
masuala ya mafunzo
Utaratibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Msigwa kaa kwanza.
pamoja na serikali hii imeangalia kwa karibu sana. Kwa hiyo hoja za wapinzani hazina mshiko. Serikali hii.
Asante Mheshimiwa Waziri.